Good morning mtazamaji wangu, asante kwa kuwa subscriber wangu wa YouTube. Mungu akubariki na akutende mema. Leo tunakuja kufunza wanadada na wanaume pia. Wakati unapata mwanamume ambaye ameoa na unakuta anafanya sex na wewe na anarudi kwake na ndoa yake haiharibiki, bado inazidi kusimama. Unastahili uelewe kitu moja ya kwamba mwanaume akifanya tendo la ndoa si kumaanisha anakupenda. Mwanaume huwa anafanya tendo la ndoa labda ni matamanio yake, afurahishe mwili wake, lakini moyoni anapenda familia yake. Kwa hivyo wakati unapatana na mwanaume ambaye ameoa na ako na familia yake vizuri na wana amani, unakuta anakuja na kukatia na unaingia box na anaanza kukutumia from there, na mara mingi anakuletea tu present tudogo tudogo without thinking. Hakuna vile atasahau familia yake, aache familia yake akuje kwako. Ile tu muda yote akuwa na wewe ni kukutumia, kujienjoy, juu labda mke wake tendo la ndoa haumfikishagi pale wewe unamfikisha. Kwa hivyo ndio unakuta wanawake wengi unaweka mpango wa kando, ukimwambia akuoe anakataa, anakwambia hapana, si uko ready. Ni juu anapenda familia yake na majukumu yake ndio yanaweka ya familia yake ndio yanaweka mbele hata kuliko yako. Kwa hivyo kitu moja unastahili ujue, hakuna vile utakuja kuvunja hiyo ndoa ati akuache familia yake akuje akuoe. Hiyo ni maongo. Wale wanafanyaga hivyo ni wale wanaume ambao hawajui familia yake ni nini, lakini ule anajua vizuri hawezi acha familia yake akuje kwako. Na that's why unakuta ukiwa mwanadada unatumiwa na wanaume wenyewe na mwisho hawakuoi, unabaki single, unapaka unakuwa kama mtu wa kujiuza. Juu unapata huyu anakutupa, unaenda kwa mwingine without thinking ya kwamba hakuna vile watakujengea maisha yako. Maisha yako ni wewe mwenyewe utaweza kujitengenezea na uombe Mungu akupe njia. Advice to you ladies. Kwa nini unakuta mnatumika hivyo? Because decision making. When you are making decision, consider God. Naambia Mungu, naomba unipe mwelekeo. Omba Mungu akupe ambaye alikuwa amekuwekea kwenye tumbo la mamako kabla hujazaliwa. Na and because our God is a faithful God, atakupa ambaye alikuwa amekuwekea. Shida wanawadada wengi hawataki kuomba, wataka easy way. Kwa Mungu hakuna kitu inapatikana easy, usidanganywe na mtu. You need to pray. Omba Mungu, na because unataka mume mzuri, break that zile relationship zote umekuwa nazo, break those covenant umekuwa nazo ukiomba Mungu msamaha, na ubreak hiyo cord imekushika ya those relationship, na ubreak cord ya laana zote watu wamekulaani ulimwengu mzima because kwa kuharibu ndoa za wenyewe. If you do that, omba Mungu akupe ambaye alikuwa amekuwekea. Hata kama ukifunga siku 3, God can hear that prayer according na ile nguvu atakupa ya kuweza kufast. I think you may learn kitu leo. Mungu akubariki na akutende mema. Wewe uliye na shida, Mungu akufungulie milango ya baraka juu Mungu ni mwaminifu. Thank you.